Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo nataka tujibu swali lenye kichwa: je, inawezekana mwanamke kubeba mimba mara baada ya kumaliza hedhi? Leo mwanamke amemaliza hedhi. Je, inawezekana yeye kubeba mimba? Swali hili ni rahisi sana, lakini ni gumu. Kwa nini? Kwa sababu lina majibu mawili yanayotofautiana. Jibu la kwanza ni hapana, haiwezekani. Na jibu la pili ni ndio, inawezekana. Sasa nafikiri hadi wewe hapo umeshachanganyikiwa kuona kipi ni kipi. Inakuwaje swali hilo hilo jibu linakuwa ndio na swali hilo hilo jibu linakuwa hapana? Kitu gani kitasababisha iwe ndio na kitu gani kitasababisha iwe hapana? Ili uweze kuelewa vizuri, naomba nikupe mazingira kadhaa yanayoweza kusababisha ikawa hapana na mazingira kadhaa yanayoweza kusababisha ikawa ndio. Kitu cha muhimu cha kuzingatia, kwanza, hii hedhi ni ya lini? Kuna wengine huwa wanapata hedhi kipindi cha ovulation, kipindi ambacho yai linashuka, anapata hedhi kidogo. Ikiwa wewe ni mmoja wa watu ambao huwa wanapata hedhi kipindi cha ovulation, ukishiriki tendo mara baada ya ile hedhi utapata mimba. Sasa, yani kikawaida mwanamke huyu anakuwa anapata damu mara mbili. Anapata damu ile ya kawaida na anapata damu kipindi cha ovulation. Kipindi yai linashuka huwa anapata damu. Sasa, ikiwa utashiriki tendo mara baada ya kumaliza damu ile ya ovulation, wewe utapata mimba straight forward. Sababu ya pili itakayoamua kuwa unaweza ukapata mimba au huwezi ni urefu wa mzunguko wako. Ikiwa mzunguko wako ni mfupi, nikiwa na maana mzunguko wako una siku 18, 19, 20 hadi 21, wewe una uwezo mkubwa sana wa kubeba mimba mara baada ya kuona hedhi. Kwa sababu mtu mwenye mzunguko mfupi yai lake huwa linakomaa haraka sana. Haraka sana linakomaa. Hivyo unavyomaliza tu hedhi, yai linakuwa tayari kwa ajili ya kubeba mimba. Kwa hiyo wewe ambaye mwenye mzunguko mfupi, uwezekano wa kubeba mimba ni mkubwa sana mara baada ya kumaliza hedhi. Lakini kwa wale wanawake wa kawaida wenye mzunguko mrefu au mzunguko wa wastani, ni ngumu sana kubeba mimba mara baada ya kumaliza hedhi. Kwa hiyo kama mzunguko wako labda ni siku 27, siku 28, siku 29 mpaka siku 35, wewe ni ngumu sana kubeba mimba mara baada ya kumaliza hedhi. Kwa hiyo mazingira hayo mawili lazima uyazingatie vizuri, ndio yenyewe yanaweza kuamua kwa je, unaweza kubeba mimba au huwezi. Swali la kwanza ni hiyo hedhi ni ya lini? Je, ndio ile hedhi ya ovulation? Kama ndio, basi usishiriki tendo hapo kama hutaki kubeba mimba, kwa sababu utabeba mimba. Na swali la pili ni mzunguko wako ukoje? Mzunguko wako una urefu kiasi gani? Ikiwa mzunguko wako ni mfupi, basi tegemea kupata mimba haraka sana mara baada ya kumaliza hedhi. Lakini kama mzunguko wako ni mrefu, basi kubeba mimba itakuwa ngumu sana mara baada ya kumaliza hedhi. Lakini jambo ambalo limekuwa likiwachanganya watu wengi sana ni pale tunapozungumza mzunguko, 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 mzunguko. Mtu haelewi tunavyosema mzunguko tunamaanisha nini. Mwingine anafikiria labda naongelea kuwa unapata damu siku ngapi. Mwingine utasikia mzunguko wangu siku 3, akiwa na maana anapata hedhi siku 3. Au mwingine mzunguko wangu siku 5, akiwa na maana anapata hedhi siku 5. Lakini ninavyosema mzunguko nakusudia tangu unapoona damu leo na utakapokuja kuona damu wakati mwingine huwa zinapishana siku ngapi. Hicho ndio kitu ambacho nazungumzia hapo. Yaani kwa mfano uliona damu tarehe 1, alafu ukaja kuona damu tena tarehe 29. Kwa hiyo hesabu kuanzia tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5 mpaka ulivyokuja kuona damu ile mwezi uliofuatia, zilipita siku ngapi? Ilitofautiana siku ngapi? Hiyo ndio tunasema huo ndio mzunguko. Na kikawaida watu wengi mzunguko huo unakuwa sawa.
Yaani kama huku unapata 28 na mbele utapata 28, 28, utaona zinatofautiana siku 28 kutoka damu moja mpaka damu nyingine. Tena damu ile mpaka nyingine, unaona tofauti yake ni siku kadhaa. Kama ni 28, 28, kama ni 26, 26, kama ni 30 ni 30. Maanake hicho kitu nimeamua kukuambia kwa sababu kuna wengine pia huwa wanachanganyikiwa, anakuambia mbona mimi naona damu tarehe zinatofautiana tofautiana. Issue sio kuona damu tarehe zinatofautiana au zinafanana. Issue ni kuona je, kutoka damu moja mpaka damu nyingine zile siku zinazopishana ziko sawa? Kama huwa zinapishana siku 25, je, kutoka hapa hadi hapa ziko 25? Ndio. Je, hapa hadi hapa 25? Ndio. Kama jibu ni hivyo, basi usiseme zinatofautiana. Ile kubadilika kwa tarehe, labda uliona tarehe 10 ukaja kuona tarehe 8 ukaja kuona tarehe 7, ile sikuchanganye kabisa. Cha msingi tu hesabia kwa kutoka pale nilipoona damu mwezi uliopita mpaka nilipoona mwezi huu, je, zimepishana siku ngapi? Na unaona kutoka mwezi huu mpaka mwezi ujao tena zimepishana siku ngapi? Ukiona zile siku zinafanana, idadi ya zile siku zinafanana, basi jua mzunguko wako umetulia kabisa. Sasa ukishajua mzunguko wako ndio unaweza kaamua sasa kuwa mzunguko wangu ni mfupi au ni mrefu. Kama mzunguko wako ni mrefu, basi uwezekano wa kubeba mimba unakuwa mdogo mara baada ya kuona hedhi. Lakini kama mzunguko wako ni mfupi, huwa siku 18, siku 19, siku 20, siku 21, basi uwezekano ni mkubwa sana wa kubeba mimba mara baada ya kuona hedhi. Nafikiri hadi hapa mmeweza kunielewa vizuri. Ikiwa utakuwa na swali lingine lolote unatamani nilijibu, unaweza ukaliaddress ukanitumia kwenye namba hii hapa. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Kama una jambo lolote unatamani kujua, unatamani kujifunza chochote, unatamani nieleze hapa jambo fulani, unatamani watu wengi walijue, basi nitumie hilo swali kwenye hiyo namba na mimi nitaandaa kipindi mahususi kwa ajili ya kujibu hilo swali lako. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.